Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wamesalia nafasi ya pili kwenye msimamo wa NBC Premier League baada ya mchezo wa mwisho uliochezwa dhidi ya Namungo, ambapo katika mchezo huo Simba aliibuka na ushindi wa magoli 3, magoli mawili kati ya hayo matatu yakifungwa na Jean Charles Ahoua kwa mikwaju ya penati na goli lingine la tatu likifungwa na Steven Desse Mukwala, na hivyo kufanya timu hiyo kufikisha jumla ya alama 50 katika NBC Premier League, huku nafasi ya kwanza ikiendelea kushikiliwa na Dar es Salaam Young Africans wakicheza michezo 20 wakiwa na alama zao 52. Mimi ni Jeremia Michael. Kufikia hapa sina la ziada katika habari za michezo na burudani. Endelea kuifuatilia Kalizao Media kwenye mitandao yote ya kijamii.
Mwana michezo leo katika michezo na burudani, taa yetu ya michezo inamulika nje ya bara la Afrika, ambapo tunaangazia juu ya mchezo wa UEFA Champions League kati ya Real Madrid toka jiji la Madrid nchini Hispania dhidi ya Manchester City toka jiji la Manchester nchini Uingereza. Na katika mchezo huu ambao ulipigwa katika dimba la Santiago Bernabeu, Real Madrid waliibuka na ushindi wa magoli 3-1, ambapo magoli yote matatu ya Real Madrid yalifungwa na nyota Mfaransa Kylian Mbappe ambaye aliibuka na hat-trick katika mchezo huo. Lakini kingine ambacho wana michezo wanakizungumza ni pamoja na ile conviction ambayo inaonekana kati ya Kylian Mbappe, Rodrygo, Vinicius Junior na Jude Bellingham, vijana hao wakitengeneza ile safu ya ushambuliaji. Na goli la pili unaweza kutazama kuona hiki ambacho nakizungumza. Na katika michezo yote miwili Madrid ana jumla ya magoli 6 huku Manchester City akiwa na magoli 3. Kumbuka haya ambayo nimekuandalia ni katika familia ya michezo na burudani. Langu jina ni Agathon Benedicto, lakini usisahau kufuatia kazi nyingine katika mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube. Tukutane siku za usoni ni kuhabarisha mengi ya kimichezo na burudani.